Bwana Yesu apewe sifa. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bila shaka kila mmoja ameitikia kwa salamu yake. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Tumekutana tena leo hapa katika kipindi chetu hiki hapa IBM Channel kwa ajili ya kuangalia baadhi ya maswali ya ndugu zetu ambayo wamekuwa wakiyauliza. Na swali la leo ni swali zuri sana sana. Swali la leo utakalodili nalo ni kuwa ikiwa Adam aliumbwa na Mungu tunajua alimuumba Adam na Eva, aliwaumba niongee hivi, ikiwa aliwaumba walikuwa ni wazungu, sasa swali linakuja, watu weusi walikuwa wametokea wapi? Ndilo swali linalokuja. Kwa hiyo naomba nilisome hili swali la ndugu yetu ambapo aliliandika hivi, akasema shalom, ninauliza kama mtu wa kwanza alikuwa wa aina fulani, mfano mzungu au aina nyingine. Sasa aina hizi za watu tofauti tofauti, Wahindi, wa Afrika, Waarabu, Asian na kadhalika, zilitokana na nini? Maana jenetiki ya mwanzo ilikuwa ni moja. Ndilo swali ambalo ameuliza, na swali hili tutaenda kulijibu vizuri kabisa, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho kinafanya watu weusi wanakuwa wanadharaulika kwa sababu ya dhana fulani ambayo nitaenda kuielezea mbeleni. Na kwa mfano, wote tunajua kuwa wanasema vita vilipiganwa mbinguni wakati shetani anataka kushushwa duniani. Tukisoma maandiko, lakini wamejaribu kuchora picha ya malaika. Angalia hata hii picha hapa. Unaona huyu malaika ni mzungu, huyu malaika hapo unayemuona hapo ni mzungu, lakini shetani chini aliyekanyagwa na mabawa yake, huyu shetani ni mtu mweusi. Umeona? Kwa ni vitu hivi ambavyo vinasababisha sasa watu wengi tunakuwa hatuwezi yani hatujui kuwa je, hii inakuwaje hii. Lakini okay, haya nitaenda kuyaongea mbele zaidi, lakini kwa picha hiyo nafikiri umeweza kuiona namna au kitu ninachokieleza. Kwa hiyo hapo sasa ndio tumepata kitu ambacho kimsingi kinakuwa hakileti maana kwetu. Kwa hiyo naomba sasa nianze kulijibu hili swali la ndugu yetu ambalo aliliuliza. Na swali hili nitalijibu kwanza, swali hili nitalijibu katika vipengele vitatu. Kwanza nitalijibu kisayansi, pili nitalijibu kihistoria, na tatu nitalijibu kutokana na neno la Mungu ili watu waweze kuelewa au waweze kujua. Naomba nianze na science kwa sababu tunaangalia hizi aina za watu mbalimbali, je, zilitokana na nini haswa? Haswa kama gene au genetic ya mwanzo ilikuwa ni moja. Mfano, tuchukulie mfano tu hivyo hivyo kuwa okay, Adam na Eva labda walikuwa ni wazungu. Sasa watu weusi na hizi kabila zingine zimekuja kuzaliwa kutokana na nini hasa? Ndicho hiki kitu ambacho nataka tuweze kukielewa. Kwanza nikianza kisayansi, kuna utafiti ambao uliweza kufanyika na utafiti huu ni wa Shines Adams uko Canada. Na utafiti huu naomba nianze kuangalia, walifanya utafiti na utafiti huu walikuwa wanasema hivi, huyu Shanice Adamson alifanya utafiti, anasema kuna ushahidi wa kijenetiki unaopendekeza kwamba spishi za kisasa zaidi za binadamu zinazojulikana kama Homo sapiens ziliibuka kutoka Afrika zaidi ya miaka 200,000 iliyopita. Hawa ni watafiti chuo kikuu cha Canada walifanya utafiti, na hii amekuja kaandika huyu Adamson. Ndicho hicho wameanza hapa, ni kisayansi. Nimesema naanza kujibu kwanza kisayansi. Na utafiti ulioongozwa na mwandishi Vanessa Hayes, mtaalamu wa chembe za urithi katika taasisi ya Garvan ya utaasisi wa kimatibabu wa chuo kikuu cha Sydney nchini Australia, umetoa data ambayo wanaamini inaweza kubainisha ni wapi hasa Afrika hawa Homo sapiens walitoka. Utafiti huu ulifanywa kupitia ufuatiliaji wa kinasaba cha jeni ya Hawa ambacho kinajulikana kama Eve gene, inayojulikana kama mojawapo ya nasaba za kale zaidi za DNA duniani. Hivyo kwa Hilo jina wanasayansi walioipa jina hii species ya kisasa inayojulikana kama Homo sapiens, jina la Eve jini ndio inayotupeleka kwenye uumbaji wa kitabu cha Mwanzo 1:27. Kwa nini? Kwa sababu kama hawa wataalamu wameweza kugundua au wamefanya utafiti na wakagundua jini ya mtu wa kale kabisa inayojulikana kama Eve jini ilitokea Afrika miaka 200,000 iliyopita. Hapa naongea kisayansi. Lakini unagundua kuwa melanin ya mtu mweusi ni yenye nguvu sana sana sana. Na melanin ni nini? Au tunapoongelea melanin ya mtu mweusi tunapoongelea, mara tunataka tujue hizi rangi zingine zilitokea wapi. Kama binadamu wa kwanza. Umeona, kwanza science tu yenyewe imeanza kutuambia kuwa kumbe Adam na Eva hawakuwa wazungu. Kwa nini hawakuwa wazungu? Kwa sababu hiki ninachotaka kukiongea, kwa sababu melanin ya mtu mweusi ina nguvu duniani kuliko kawaida. Melanin ni nini? Melanin ni kahawia iliyokolea hadi kuwa rangi nyeusi inayotokea kwenye nywele, ngozi na iris ya jicho kwa watu na wanyama. Inawajibika kwa ngozi yako na namna inavyokabiliana na jua. Ndio hiyo inaitwa melanin. Kadri unavyozalisha melanin zaidi, ndivyo macho yako, nywele zako na ngozi zitakuwa nyeusi kiasi cha melanin katika mwili wako. Inategemea mambo machache tofauti, ikiwa ni pamoja na genetiki na kiasi gani cha jua ambacho wahenga babu zetu walikuwa nazo. Kwa melanin ndio kitu kinaitwa melanin. Sasa DNA, ukija kwenye DNA ya mtu mweusi ina nguvu kuliko kawaida, na ndio maana unaona Mwafrika akienda akizaa na mzungu mtoto atatoka ni Mwafrika. Mwafrika akienda akizaa na Mwarabu mtoto atatoka ni Mwafrika. Mwafrika akizaa na Muhindi mtoto atatoka ni Mwafrika. Kwa nini? Kwa sababu ya melanin ya mtu mweusi. Ndio maana unaona kwa mfano miaka elfu moja na mia ngapi? Miaka 1700 katika taifa la Argentina, watu hawaijui historia. Argentina ilikuwa na watu weusi miaka 1700. Watu weusi walikuwa ni 50% na wazungu walikuwa 50%. Lakini walichokifanya wakaanza kuwaua wale watu weusi kwa njia za ajabu, kuwanyima zile huduma ambazo ni huduma za kijamii, lakini pia vile vile wakawa wanawachukua wale ambao ni Waafrika. Unajua kuna Waafrika ambao ni weupe, wanawachukua wale Waafrika ambao ni weupe, wanaenda kuwazalisha na wazungu, na wale watoto wakizaliwa, kwa sababu sasa wanakuwa ni chotara, wanachokifanya wale watoto chotara wanachukuliwa tena, wanaenda kuzaliwa tena, au wanaenda kuzaliana na wazungu kabisa, wale wazungu. Kwa namna hiyo wakawa wamefaulu kupoteza hicho kizazi cha watu weusi. Ndio maana Argentina, hata ukiangalia hata timu zao za taifa unakuja kugundua kuwa watu weusi hakuna kwenye hizo timu za taifa. Ni kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa nini? Kwa sababu walijua kabisa hawa watu weusi genetic zao zina nguvu sana, au melanin ina nguvu sana sana sana. Ndio maana unaona mwanamke wa Kiafrika anaitwa a mother of civilization duniani, au mama wa ustaarabu duniani. Haya, turudi sasa. Tunaenda, hiyo ilikuwa ni science. Sasa turudi kwenye historia. Historia kwanza, unagundua historia uliojifunza bado nalijibu swali hili kuwa mtu wa kwanza kama alikuwa ni wa aina fulani, ambapo tunaambiwa alikuwa ni mzungu kwa sababu ya picha ambazo tunaziona, lakini ukweli Adam na Eva hawakuwa wazungu, no, walikuwa ni watu weusi. Kwanza hapa tumeona kulingana na science, lakini turudi kwenye historia. Ukumbuke historia uliojifunza inaanzia karne ya 15 na sio nyuma karne ya 15, na historia hii tunayojifunza au tunayofundisha watoto wetu mashuleni ni nadharia ya Charles Darwin. Na hii nadharia ya Charles Darwin ambayo Charles Darwin alikuwa kule Ulaya, amefanya utafiti wa binadamu wa kale Ulaya, amemkosa. Na baada ya kukosa huyu binadamu wa kale akaishia kuandika hii nadharia ya kuwa binadamu wa kale alikuwa ni nyani. Umeona, binadamu wa kale alikuwa ni nini? Alikuwa ni nyani. Huu ulikuwa ni utafiti wa nini? Utafiti wa Charles Darwin. Na Charles Darwin mwenyewe anasema binadamu wa kale alikuwa ni nyani, na nyani huyu au binadamu wa kale alipatikana Afrika. Lakini ukumbuke wakati huo Charles Darwin hajawahi kukanyaga mguu wake katika bara la Afrika. Huyu ni Charles Darwin. Ndio maana akaishia kuandika theory inayoongea kuhusiana na binadamu wa kale kuwa alikuwa ni nini? Alikuwa ni nyani. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utafiti wa nini? Wa Charles Darwin. Lakini swali la kujiuliza, kama binadamu wa kale alikuwa ni nyani, imekuwaje leo hii nyani hawatoki polini kubadilika wakawa ni binadamu huku mjini? Na tuna nyani wanazaliwa wakiwa nyani, wanakufa wakiwa nyani. Sisi binadamu tunazaliwa tukiwa binadamu, tunakufa tukiwa binadamu. Sasa kama kweli binadamu wa kale alikuwa ni nyani, how comes hawa nyani hawatoki tena kule kuja kubadilika? Lakini hawakosi la kukuambia, watakuambia kwa sababu ya environment, kwa sababu ya mazingira yamebadilika, ndicho watakacho kuambia. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini unakumbuka hii yote ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi aonekane ni nyani, mtu mweusi aonekane sio kitu chochote, ionekane mtu mweusi alikuwa ni mjinga tu, ionekane mtu mweusi hakuwa na lolote. Ndio maana unaambiwa eti binadamu wa kale alikuwa ni nyani. Ndio maana sasa tunarudi hapa. Unakumbuka Elon Musk alienda pale Misri na akaona zile piramidi zilivyojengwa, akasema there is no way binadamu anaweza kajenga piramidi hivi, hawa lazima walikuwa ni aliens kutokea sayari za mbali. Yes, hakukosea, kwa sababu watu weusi ndio ma aliens wenyewe, watu wenye akili, kwa sababu hata hiyo Misri ya zamani takuja kuielezea mbeleni ilikuwa iko na watu waliofanya zile walikuwa ni watu weusi pale Misri, kwa sababu Misri pale zamani ikiwa inaitwa Kemete haikukaliwa na watu weupe, no, walikuwa ni watu weusi. Waarabu wamekuja miaka ya 600, nitakuja kuyaongea huku mbeleni. Lakini tunakumbuka Dr. Leakey pamoja na mkewe Mary Leakey, wao walifanya utafiti wa binadamu wa kwanza katika bara la Ulaya, walimkosa. Na baada ya kumkosa wakaamua kufunga safari kutoka Ulaya kuja Afrika. Ndipo walipokuja kukutana na fuvu la binadamu wa kale kabisa, ambapo walikuta hapa Ngorongoro, Olduvai Gorge. Pale ndo wakakutana pale na fuvu la binadamu wa kale. Kwa it means kuwa hawa sasa wakaja na utafiti mwingine. Kwa bahati mbaya utafiti huo sio ule ambao watoto wanafundishwa mashuleni. No. Utafiti huu wa Charles Darwin maana yake ulionyesha fuvu la binadamu wa kale kabisa. Hata leo hii ukienda pale Ngorongoro, Olduvai Gorge hapa Tanzania, Olduvai Gorge, ukienda pale unakutana na fuvu la binadamu wa kale. Dr. Leakey pamoja na mkewe Mary Leakey, baada ya kufanya utafiti Ulaya, wakamkosa binadamu wa kwanza, wakaamua kwenda kutafuta mahali ambako wanaweza wakampata binadamu wa kwanza, wakakutana na fuvu lake. Wanasema huyu binadamu aliishi miaka 500,000 nyuma. Ndo unaona sasa hata historia yenyewe inakuja inatuambia kumbe yani kutokana na science tuliyoiangalia, alafu tunakuja kwenye historia inatuambia kumbe Adam na Eva waliishi wapi? Waliishi Afrika, hawakuishi huko ambako wana nini wazungu wanasema hawa watu waliishi huko. Sasa hata leo hii unaona wazungu hawana historia kwao. Kwa hiyo walichoamua kukifanya ni kuja kutafuta historia mahali ambako historia ya kweli inapatikana, ambako ilikuwa ni Afrika. Kwa hiyo tunaenda hivi. Lakini mfano leo hii ukiwauliza Waingereza, ustaarabu wenu nyinyi Waingereza mmeupata wapi? Waingereza watakuambia ustaarabu huu sisi tumeutoa wapi? Tumeutoa kwa Warumi. Yaani ustaarabu wote unaoona walionao Waingereza, ustaarabu wa kuvaa, ustaarabu wa kujenga nyumba, ustaarabu wa kujenga miji ikae, kuipangilia miji, watakwambia tuliutoa Warumi. Ukiwafuata Warumi ukawauliza ustaarabu huu nyinyi mliotoa wapi, asili ya ustaarabu, watakwambia ustaarabu huu si tuliutoa Ugiriki. Ukienda kwa Wagiriki ukiwafuata ukawauliza, je, ustaarabu huu Wagiriki mliutoa wapi? Wagiriki bila kusita, pasina shaka watakwambia ustaarabu huu tuliutoa Kemeti. Kemeti ambayo ni Misri, ambayo Misri, Kemeti ni neno amini ni Misri ambayo ni leo hii Egypt leo hii, lakini mwanzo ilikuwa haitwi Misri, no, mwanzo ilikuwa inaitwa ni Kemeti. Kemeti manake ardhi ya mtu mweusi, ndio maana yake mwanzo pale. Na mafarao waliokuwa wamekaa pale walikuwa ni watu weusi ambao hata sasa ukienda ukiwaangalia, kwa sababu miili yao iko mpaka leo. Hata Uingereza pale kuna miili mitatu ya mafarao, ukienda ukiwaangalia watakuambia kuwa ile miili ukienda ukiangalia ni ya watu weusi, sio wazungu. Kwa hiyo wazungu wao, unakumbuka miaka 1800 walipoenda hapo Egypt, kwa sababu wale wazee wetu nafikiri walikuwa wanajua kuwa kuna wahuni watakuja kutokea baadaye kuipoteza historia ya mtu mweusi, wakawa wanajichongea masanamu, na yale masanamu wakiyachonga Wanayachonga masanamu ni ya mtu mweusi. Pua hii ni pua pana kama ya kwangu na wewe ya kwako wewe mtu mweusi, lakini lips pia ni pana, ni hizi lips pana za mtu mweusi, umeona. Lakini wazungu walipoenda pale wakaenda wakapiga risasi zile pua ili kupoteza nini? Kupoteza ushahidi. Utaingia kwenye Google hapo kipindi kikiisha hiki, utaingia kwenye Google, wewe Google hapo zile sanamu zile za Misri pale, utaona zimepigwa zote risasi pua. Walikuwa wanapoteza ushahidi kuonekana kuwa eti Misri walikaa wazungu au walikaa Waarabu. Hapana, Waarabu hawakukaa pale, ni Warumi ndio waliwaleta Waarabu miaka 600 nyuma, baada ya kuanza kuwaua watu weusi pale. Ndio maana unakuta Misri haina watu weusi, unakuta nchi kama Tunisia haina watu weusi, unakuta nchi kama Morocco haina watu weusi. Kwa nini? Kwa sababu waliwaua. Sasa zamani Kemeti, jua kama jua walilichukulia kama alama ya uumbaji, a sign of creation. Jua kama alama ya uumbaji, manake nyuma ya jua kuna muumbaji. Umeona? Na kama nyuma ya jua kuna muumbaji, manake ni mtu mweusi ambaye yuko connected na uumbaji. Na ndio maana unaona mtu mweusi anaweza akatembea kwenye jua masaa lakini hapati shida. Afanye hivyo mzungu uone kama hajapaka yale mafuta yao na mwamvuli, uone kama hajawa mwekundu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tuko connected na nini? Tuko connected na jua. Ambapo sisi tuko connected na uumbaji. Maana yake sisi ndio tuko yani nisemeje, tuko tumeunganishwa na muumbaji mwenyewe. Ndio maana jua halimsumbui mtu mweusi. Jua kama jua, ndio maana unaona jua halimsumbui mtu mweusi. Lakini Waafrika kama Waafrika wanaitwa aboriginals. Wazungu wanaitwa Caucasians. Africans wanaitwa, tunaitwa aboriginals. Ukiangalia aboriginals, toa ile AB ya mwanzo, alafu weka hii ya mbele, utakutana ni originals. Manake hao ni watu originals. Na kwa nini tumetoa ile AB ya mwanzo? AB ni manake ni abstract from God. Umeona? Manake yani sisi tumetokana na Mungu, ndio maana tunaitwa aboriginals. Kwa maana yake sisi tumeumbwa na Mungu direct, sisi ndio tumeumbwa na, yani kihistoria kabisa huyu mtu mweusi ndio alikuwa mtu wa kwanza. Kama Adam na Eva walikuwepo, au ndio walikuwa watu weusi kabisa na sio wazungu. Nikupe kisa kimoja. Papa Julius wa kwanza mwaka wa 346 AD alimpa kazi Michelangelo ya kuwachora Yesu na Mariam na wale mitume wengine. Alimpa huyu bwana kazi anaitwa Michelangelo ya kuwachora manabii na wafalme wale, kwa sababu kipindi hicho mpaka wakati huo picha zao walikuwa ni watu weusi. Kwa alipompa hiyo kazi ya kuwachora hawa malaika, kumchora Yesu, kumchora na Bikira Maria, leo jamaa akaja akachora picha ya Yesu, akachora picha ya kaka yake huyu Michelangelo. Maana hii kazi alipewa na Papa Julius, ulikuwa ni mwaka wa 346 AD, Anno Domini. Na alipochora picha ya Yesu, akachora picha ya kakake, akaichora picha ya Yesu. Alipomchora Maria, Bikira Maria, akachora picha ya dada yake, ndo akawa Bikira Maria, ambao hawa sasa ndo picha zao zimesambaa sana kwenye kuta za Waafrika wengi huku Afrika, na wao wanamwabudu wakidhani yule ndio Yesu. No, yule alikuwa ni kaka yake na mtu. Huyu bwana alikuwa anaitwa Michelangelo, na ndo picha hizo zimesambaa sana huku mitaani, kama vile ambavyo Carter G. Woodson aliwahi kusema kuwa ikiwa unaweza kudhibiti fikra za mtu, sio lazima kuwa na wasiwasi juu ya matendo yake. Unapoamua nini mwanamume anapaswa kufikiria, haifai kuwa na wasiwasi juu ya kile atakachofanya. Ikiwa unamfanya mtu ajisikie duni, sio lazima umlazimishe kukubali hali duni, kwa sababu atakutafuta mwenyewe. Ukimfanya mtu afikirie ni mtu wa kutengwa tu, sio lazima umpeleke kwa mlango wa nyuma, atakwenda bila kuambiwa, na ikiwa hakuna mlango wa nyuma, asili itahitajika moja tu. Umeona? Hapa sasa ndio maana unaona watu weusi tumefika hapa. Sasa hapa nimemaliza upande wa historia. Naomba niende kwenye upande wa Biblia. Tuende kwenye upande wa Biblia. Maswali haya ya ikiwa Adam na Eva walikuwa ni wazungu, watu weusi sisi tulitokana na nini? Wachungaji wengi sana maswali watakachokujibu watakuambia kuwa watu weusi ni matokeo ya laana. Laana ambayo ilikuwa imewapiga au ambayo ilikuwa mzee Nuhu amempiga mtoto wake anaitwa Ham, kuwa baada ya kumcheka baba yake akiwa amelewa na alipokuwa uchi, Basi mzee Nuhu alipoelevuka kutoka kwenye ule ulevi wake, Biblia inasema kuwa akamlaani nani? Akamlaani huyu mtoto wake anaitwa Ham. Na baada ya kumlaani Ham, sisi ndio tukaanza kuzaliwa watu weusi. Kwa sisi ni matokeo ya laana, na ndio maana unaona hatufanyi maendeleo, hatupigi maendeleo, kwa sababu sisi ni ukoo wa laana. Huu ni uongo, tena uongo wa shetani ambao wachungaji, ukimuuliza mchungaji kama anakujibu hivyo, huyo ni mchungaji ambaye anatumiwa na shetani. Naomba niongee hivyo, ni mchungaji anayetumiwa na shetani. Naomba nikuulize swali ambalo unaona ndio tumewekwa huko kwenye hii tunaita mental slavery au mental terrorism. Umeona, yani ni uongo. Naomba nikuulize swali. Hivi mimi hapa kama nimemkosea baba yangu na baba yangu mimi akanipa laana, je, itakuwa sababu ya mimi watoto nitakaoenda kuwazaa wataenda kuzaliwa watoto wa kijani au wataenda kuzaliwa watoto wekundu? No, nitakuwa nimelaaniwa na uzao wangu utakuwa umelaaniwa, lakini hizi genes, kama baba alikuwa ni Mwafrika, hawezi akanizaa mimi nikawa ni mzungu. No, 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 no. Au mimi siwezi nikaenda kuzaa watoto wakawa ni Waarabu. Sio kweli. Hiyo ni uongo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni hiyo tunaita mental slavery. Mental slavery. Yaani ni utumwa wa akili au mental terrorism. Yaani huu ni ugaidi wa akili ambao ni ugaidi wa fikra. Ndio maana tumefikia hapo. Kwa hiyo sasa hii laana hata kwa kutumia mantiki rahisi tu ya kisayansi haina maana yoyote, kwa sababu wanasayansi wenyewe wenye asili ya Kiafrika wameshindwa kubaini ukweli rahisi wa kisayansi juu ya jamii ya watu weusi. Sasa tukumbuke, mwanamke wa kizungu, huyu mwanamke wa kizungu hawezi kuzaa mtoto mweusi kwa sababu vinasaba vyao ni vya seli pumbazi. Vinasaba vyao ni vya seli pumbazi. Ni mwanamke mweusi pekee mwenye vinasaba vinavyotawala, dominant tunaita hivyo, ndiye anaweza kuzaa watu wa rangi zingine zote. Kisayansi ni mwanamke mweusi ndiye mwanadamu pekee mwenye DNA ambayo ina uwezekano anuai kwa ajili kwa ajili ya kila mtu rangi tofauti duniani. Yaani huyu ni mwanamke mweusi ndo anaweza kafanya hivyo. Wakati DNA ya mwanamke mweusi inapobadilika kibaiolojia, nisikilize hapa, wakati DNA ya mwanamke mweusi inapobadilika kibaiolojia huwa inazaa jamii za wanadamu wengine. Hapo ndipo huwa inatokea. Hii inaitwa kinasaba cha Eve na kipo kwa mwanamke mweusi tu, kama nilivyoongea mwanzo. Hakipo kwa mwanamke mzungu, ni mwanamke mweusi tu ndo anacho. Kwa hiyo sasa unagundua watu weusi tumejifunza au tumefunzwa kujichukia na kuchukia utamaduni wetu, na kwamba watu weusi tu sisi tu weusi kwa sababu tulilaniwa. Tumefunzwa kuchukia rangi ya ngozi yetu bila kujua kwamba hii ndiyo rangi ya Yesu Kristo na manabii wote. Tumefunzwa kuchukia tishu au msokotano wa nywele zetu, umbile la pua zetu, umbile la midomo yetu, la hizi lipsi zetu na kadhalika. Lakini kwanza kabisa hapa sasa kwenye masuala ya kibiblia, naomba tumuangalie kwanza Yesu mwenyewe, tumuone Yesu Kristo anafananaje rangi yake. Ukiangalia Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15, anasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Sufu nyeupe, ukumbuke, ni yale manyoya ya kondoo. Hakuna mzungu mwenye rangi ya namna ile au mwenye nywele ya namna ile. Lakini miali ya moto, macho ya Kiafrika unajua yanakuwaga macho mekundu. Hakuna mzungu mwenye macho ya namna hiyo, hilo uliweke. Lakini mstari wa 15 anasema, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Manake shaba iliyosuguliwa kwa Kiingereza, wewe utasearch mwenyewe kwenye Google, inaitwa fine brass. Shaba iliyosuguliwa sana inaitwa fine brass. Fine brass ni rangi yangu hii rangi hii nyeusi ndio inaitwa fine brass. Wewe nenda sasa kama miguu ya Yesu mwenyewe ina rangi hii hapa, huyu Yesu mzungu katokea wapi?
Ndo ile nimekuambia ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi aonekane kuwa yeye ni mtu wa hovyo tu, aonekane kuwa yeye ni mtu bure kabisa, hakuna kitu chochote. Ndio maana utaona kwa sababu hiyo wanajaribu kuleta hiyo kuwa mtu mweusi ni mtu wa ajabu, mtu wa hovyo. Na ndio maana utaona kama nilivyoongea pale mwanzo, nilivyokuonyesha ile picha ya vita vilivyopiganwa mbinguni, malaika Mikaeli ni mzungu, amemkanyaga chini shetani, shetani ambaye ni mtu mweusi. Na hiyo yote ni kukuonyesha kuwa kumbe mbinguni kule wazungu ndio malaika ni wazungu, lakini shetani na mapepo yake ni watu weusi. Umeona? Hiyo ni nini? Yote hiyo ni complex inferiority ya kujiona au kukuonyesha kuwa mtu mweusi wewe ni matokeo ya laana. Lakini hapa tumeangalia ukweli hapa kuhusiana na science. Science kwanza ilichotuambia, imetuambia ni nini? Kuwa binadamu wa kwanza alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu mweusi. Binadamu wa kwanza, kwa sababu mtu mweusi ndio ana uwezo wa kuzaa hizi rangi zingine. Lakini kitu kingine labda tuangalie kidogo kuhusiana na Yusufu. Yusufu kama Yusufu, ukimwangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 6 mpaka wa 11, kwa sababu tumepata ushahidi kuwa hii Misri ya zamani ilikaliwa na watu weusi. Na Yusufu alipotoka kule, alipouzwa huku utumwani, hakuuzwa Yusufu kama mzungu, no. Yusufu aliuzwa kama mtu mweusi ambaye ameenda Misri, amekutana na watu weusi wenzake. Na ndio maana unaona hata wakati ndugu zake walipokuja hawa Wayahudi wa zamani, kwa sababu walikuwa ni watu weusi, ukiachana na hawa Wayahudi walioko pale ambao ni wazungu sasa hivi, wale na wao historia yao ni ndefu kweli, nitakuja kukuelezea kwa nini wale wamekuwa wazungu wakati wale wa zamani walikuwa ni watu weusi. Nitakuja kukuelezea kwa sababu lile ni taifa limewekwa pale kimkakati kabisa, ni dola mkakati limewekwa na Marekani kudhibiti ushawishi wa Urusi asijitanue Mashariki ya Kati au kwenye nchi za Kiarabu, kuondoa influence ya Urusi au ile ilipokuwa USSR asiweze kujitanua pale. Kwa wale ni wazungu wale sio nini. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona, kwa sababu kama hawa Wayahudi wa zamani wangekuwa ni wazungu, ndugu zake na Yusufu walipokuja kwenye nchi ya Misri wasingeshindwa kumtambua mzungu mwenzao katikati ya watu weusi. Lakini kwa sababu naye alikuwa ni mweusi kama waliokuwa wapo watu wa zamani pale, ndio maana unaona hivyo. Au Yesu mwenyewe huyu. Yesu kama kweli wangekuwa ni wazungu na walipomkimbia Herode wamekimbilia Misri, wangeonekana. Lakini kwa sababu walikuwa ni weusi, walipokimbilia Misri hakuna mtu amesanda. Umeona mpaka hapo yani, malaika anapokuja tena kuwatokea wazazi wake na kuwaambia Herode, jamani, ameshakufa, nendeni. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo hii habari ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 50:6 mpaka 11 inasema, Farao akasema, uende ukamzike baba yako kama alivyokuapisha. Basi Yusufu akaenda amzike babaye, na watumwa wote wa Farao wakaenda pamoja naye, wazee wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri, na nyumba yote ya Yusufu na nduguze na nyumba ya babaye, wakawaacha watoto wao tu na kondoo zao na ng'ombe zao katika nchi ya Gosheni. Kisha wakaenda pamoja naye wapanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana. Wakaja mpaka sakafu ya Atadi iliyo ng'ambo ya Yordani, wakaomboleza huko maombolezo makuu mazito sana. Akafanya matanga ya babaye siku 7. Sasa pointi iko kwenye mstari wa 11. Anasema nao waliokaa katika nchi wale wa Kanaani walipoyaona matanga katika sakafu ya Atadi, wakasema matanga haya ya Wamisri ni makuu. Kwa hiyo mahali pale paliitwa Abel Misri iliyo ng'ambo ya Yordan. Sasa angalia hapa. Angalia hapa sasa, unapoanza kuangalia hapa unakuta kama hawa walikuwa ni wazungu na Yusufu amepewa wazee waliokuwa ni weusi katika nchi ya Misri, manake wasingesema hawa wa Misri mbona wanalia kilio kikuu. Kwa nini? Kwa sababu wote Yusufu pamoja na watu wa Misri wote walikuwa wanaonekana wote ni watu weusi. Kwa hiyo sasa tunaanza hapa. Nataka nikuambie ni wapi hasa hizi rangi zilipoanza kugawanyikia. Kwa sababu wale watu wote kutokea kule Adamu mpaka huku kwa Ibrahimu wote walikuwa ni weusi. Lakini mahali tulipoanza kugawanyika ni wapi? Ni hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 25 na 26 ndipo tulipoanza kugawanyika. Inasema wa kwanza akatoka, naye alikuwa ni mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa ni mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Ndipo tulipoanza kugawanyikia hapa. Ukumbuke huyu mke wa Isaka ambaye alikuwa ni Rebeka, wakati ana ujauzito na mapacha huku tumboni, Mungu alimwambia tumboni mwako umebeba mataifa mawili. Manake taifa moja wao walikuwa ni weusi. Kwa sababu Esau angekuwa ni mtu wa kawaida au jamii hiyo ya kipindi hicho ingekuwa ni ya wazungu, kusingekuwa na hiyo ya kutoka kuwa huyo atakayetoka wa kwanza atakuwa ni mwekundu, kwa sababu ndio wazungu walivyo. Umeona, ndivyo wazungu walivyo. Ndipo tulipoanza kugawanyika hapo. Manake kupitia Isaka ndipo walipoanza kuzaliwa wazungu. Kwa sababu mama huyu mama Rebeka alikuwa ni mtu mweusi ambaye jini ya mtu mweusi na uwezo wa kumzaa mzungu. Hata huku kwetu jamani, si mnaona kuna hawa ndugu zetu wa albino. Lakini wazungu, uliwahi kuona wapi familia ya kizungu wameoana mzungu na mzungu wakazaa mtoto mweusi ti kama kinyago cha mpapule? Haijawahi kutokea. Lakini sisi huku kwa sababu jini za mtu mweusi ndizo ambazo zina nguvu kuliko kawaida, ndio maana unaona huyu mama pamoja na Isaka, kwa sababu walikuwa ni watu weusi, wakaweza kumzaa mzungu ambaye mzungu huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Esau. Ndio maana Biblia inasema akatoka ni mwekundu mwekundu. Ndipo hapo sasa tukaanza kufanyaje? Tukaanza kugawanyika. Lakini leo ukiangalia unaweza ukajua yani wazungu ndio wanapendwa na Mungu kweli kuliko watu weusi, kwa sababu watu weusi ni masikini. Huu masikini tumesababishiwa na watu, sio tumezaliwa eti tumejikuta sisi tumekuwa ni masikini. No, ni watu wametusababishia. Lakini tuangalie kati ya mzungu na Mwafrika ni nani anayependwa na Mungu? Je, kati ya Esau na Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtu mweusi, Esau alikuwa ni mtu mzungu, ndo baba wa Edom. Umeona, Waedomi wote hawa wazungu hao. Lakini kati ya Esau na Yakobo ni nani anayependwa na Mungu? Kitabu cha Warumi 9:13 inasema hivi, Warumi 9:13 inasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Hii ni Biblia jamani, sio mimi. Kwa mtu anayependwa na Mungu kati ya mzungu na mtu mweusi ni mtu mweusi ndo anapendwa na Mungu kweli kweli, kwa sababu Yakobo alikuwa ni mweusi, Esau alikuwa ni mzungu. Kwa hiyo tumeona Adamu na Eva hawakuwa ni wazungu. No, Adamu na Eva walikuwa ni watu weusi, walikuwa ni weusi wenzetu. Mahali tulipoanza kugawanyikia kwa mujibu wa Biblia ni hapa kwa mzee nani? Mzee Isaka alipozaa hawa mapacha, mmoja alitoka mzungu na mwingine alitoka kwa asili yake vile vile, huyu Yakobo. Na Yakobo aliendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa. Ndio maana Mungu anasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa acha kujichukia wewe mtu mweusi. Anayechukiwa ni mzungu, na wazungu ndio wameleta mambo ya ajabu. Wazungu ndio wameleta ushoga, wazungu ndio wameleta usagaji, wazungu ndio wameleta mambo ya kujibadilisha jinsia, wazungu ndio wameleta uporaji, wazungu ndio wameleta uuaji. Biblia inasema usiue, usizini, lakini wao wanazini tena vibaya, wanazini na wanaume wenzao, wanazini na wanawake wenzao. Wazungu ndio maana Mungu anasema hapa, mimi nimemchukia Yakobo, amini nimemchukia Esau, lakini Yakobo nimempenda. Ndio maana ukuta Waafrika huku Mungu anatupenda kweli kweli, na ndio maana wale walipogundua kuwa Mungu anawapenda Waafrika wakaamua na wao kuja na njia zao kwanza kutuua. Kwa hiyo utoke hapa mtu mweusi, acha kujichukia. Mtu mweusi wewe sio matokeo ya laana. Wewe umeumbwa moja kwa moja na Mungu. Wewe ndio umewazaa hawa wazungu, sio wazungu wamekuzaa wewe. Hapana, wewe ndio umezaa hizi rangi zingine. Kama nilivyoongea kisayansi kuwa manake mwanamke mweusi ana seli ambayo ni dominant, lakini mwanamke mweupe ana seli, yani wazungu na hizo kabila zao wana seli ambazo ni seli pumbazi, au kwa Kiingereza wanasema ni recessive. Kwa hiyo seli zao haziwezi zikakutana zikazaa mtu mweusi, no. Lakini sisi hapa ndio tunaweza tukakutana. Ndio maana kijana wa Kiafrika aende akazae na mtu mzungu, azae na Mwarabu, azae na Mhindi, azae na kabila yoyote, mtoto atatoka ni mweusi. Hata nywele utaangalia zimesokotana, ni nywele za mtu mweusi. Kwa hiyo acha kujidharau mtu mweusi. Adam na Eva hawakuwa wazungu, walikuwa ni watu weusi. Ubarikiwe sana, na kama una swali lolote usiache kutuandikia kwenye komenti na namba zetu hapo, pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia WhatsApp. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Ninawashukuru. Ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante.